Kutembea kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo kazi mmetuuliza, tutashirikiana na viongozi wengine. Kuna mambo yanaendelea kwa sasa, mambo ambayo yanahusu mambo ya kikatiba, mambo ya CDF, mambo ya affirmative action ya kina mama, mambo ya oversight ya Senate, mambo mengine ambayo yanahusu kikatiba, tutahakikisha ya kwamba inatembea sambamba, ndio tuhakikisha kwamba haki ya kila Mkenya inashughulikiwa. Kehancha hoye! Kuria hoye! Mimi najua ya kwamba bado tuko na kazi kubwa ya kufanya hapa kwenu, na tumekubaliana ya kwamba wakati tunaendesha taifa la Kenya mbele, lazima Kuria iwe katikati ya hiyo maendeleo. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu niko na viongozi wengi, mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa. Sikizeni watu wa Kuria, nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii. Tulisema kwanza tupunguze gharama, ngojea, ngojea, ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, ngojea, ngojea. Wachana na hao wananchi. Wachana na hawa. Wachana na hawa.
Municipality changa sana, hiyo municipality inaitwa Kehancha Municipality. Hiyo municipality hapa ndani ziko na vumbi, tulikuomba, tunajua municipality ya hapa hatuna maji na hatuna waste system management. Tunajua serikali ya juu iko na uwezo, iko na nguvu, na sana sana wewe ni rais ambaye unapenda watu wako na hutatuacha hapa nyuma Kehancha, hautawacha municipality ya Migori nyuma, municipality ya Awendo na ya Rongo. Mimi ya mwisho naomba rais, unajua huku wengine wanaona ati ni mbali, ukipata nafasi ya kuleta ma industries au vijana unawaona wote, au vijana wako na vyeti vya kusoma, au vijana wanahitaji ajira. Kwa hivyo hii eneo tunaomba sana wapate ajira. Na ya mwisho kabisa, unaona hao vijana wakisema wanataka county, wanataka nini? Wanataka nini? Kama kuna kaunti hata moja itaongezwa iwe hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Wacha seneta wetu akuje, seneta wetu Eddie awasalimie dakika moja.
Kuria oye! Vijana oye! Vijana tialala! Vijana tibim! Mimi nashukuru kwa niaba ya vijana, Your Excellency, kwa kututembelea hapa na kuja kuona shida ambayo vijana wako nayo hapa na kuanzisha miradi mizuri mizuri hapa. Mimi niko na jambo mbili peke yake kusema leo, Your Excellency. Namba moja, hii mambo ya county vijana wameongelea hapa ndiyo mradi mkubwa ambao utawaletea vijana maendeleo ya kuwapatia kazi wote. Na ya pili, Your Excellency, hapa penye tuko hapa Kehancha, Mungu alitubariki tukapata gold hapa nyuma. Na hiyo gold yetu, Your Excellency, hiyo gold yetu tunanyanyaswa na watu wa kutoka nje. Tunaomba kwamba utusaidie ili hii gold ambayo inanyanyaswa hapa nje, watu wetu hapa wapate bei mzuri na wasisimamishwe na serikali ya juu. Asante sana Rais.
Haya, niko na mama wetu wa kaunti. Mama kaunti awasalimie, alafu mbunge wetu atawasalimia.
Wakuria oye! Wakuria oye! Mtukufu Rais, hiyo furugu umeona kidogo, Wakuria wanakupenda, wanataka wafike karibu, wakakatazwa. Hiyo tu, hakuna shida ingine hapa Kuria, si ni kweli? Wakuria sisi ni wapenda amani na hatupendi fujo siku yoyote. Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa, wanataka wakusalamie na mkono na wameshindwa kukufikia.
Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Ya mwisho, sisi kama wana wa Migori hapa, hawa watu walikupigia kura kupita kwa UDA na nusu wakapigia baba kutoka kwa ODM. Sasa hapa, mtukufu Rais, watu wa UDA wako na presidency na watu wa ODM wako na president. Si tuko wote ndani ya serikali? Kwa hivyo kama Wakuria tumekuomba utusaidie tupate hiyo kaunti, na ninajua utashughulikia pale utafika, na sisi tutasukuma. Ya mwisho kabisa, sisi kama youths wa Migori County na wamama tunaambia wale wazee, umri yenu ya kukaa nyumbani umefika. Wacha kutuambia turudi barabarani. Sisi haturudi barabarani kamwe. Sisi tuliandamana na baba akasema tushikane mikono, na sisi Bwana Rais, baba akisema hiyo ndio kanisa yetu, hapo ndio tunapeleka sadaka yetu na maombi yetu, na tuko nyuma yako. Na ule anataka maandamano achukue watoto wake atoe kwa county government ya Siaya aende andamane na wao kwake. Mungu awabariki.
Wapi makofi ya mbunge wetu Bwana Toby awasalimie.
Haya, hebu tuone mikono ya rais. Hebu tuone wale wanasalimia rais. Rais, karibu sana, na tunasema kwamba rais, sisi tunashukuru kwa sababu umetuletea manyumba hapa, na pia tunataka barabara ambayo unatujengea. Rais, karibu sana. Tuna mambo mengi hapa Kehancha na tuko na market yetu pale Kehancha town ambayo tunakuomba tena ukirudi ukuje ulaunch huko. Rais, sisi tunaomba sana ile maji ya Kehancha utushughulikie na barabara ile ambayo imekwama, na tuko na barabara kutoka Tarang'anya inashuka huko Ikerege na hiyo huko chini. Asanti sana rais.
Mbunge wetu wa Kuria East, mpigeni makofi.
Oye! Wakuria oye! Mukire kirante ebyo mosachono iching'ana. Mukire. Turaigwera na bantu baitu. Mukire ntebyo mosachono iching'ana. Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana sisi Kuria hapa. Na safari yetu na wewe imeanza mbali, wewe unajua. Tangia mwaka 2012 ulipoanza kutembea na sisi, tumekuwa na wewe, na mambo yoyote ambaye yana maana hapa Kuria ni kwa sababu yako. Huo ndio ukweli ukiwa makamu wa rais. Sasa umekuwa rais, umepiga jeki, umeanza sasa kuyafanya makuu hata zaidi. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, Kehancha hii ndio headquarter ya Wakuria. Hapa Kehancha hapa ndio tulipata division ya kwanza wakati wa mkoloni. Hapa Kehancha hapa tukapata constituency ya kwanza. Hapa Kehancha hapa tukapata district ya Kuria hapa. Naomba mnisikilize, Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Mheshimiwa Rais, Vice Chancellor, na kuomba Mheshimiwa Rais tupatie commissioner kijana. Huyu kijana akipata hiyo, umekuza talanta ya Wakuria kwa uongozi. Mimi sitaki kwenda zaidi ya hapo. Nataka kumalizia.
Niko hapa na leader wetu wa minority kule bunge, Mheshimiwa Junet, mpigeni makofi. Niko hapa na waziri wangu wa mambo ya stima, mbunge wetu wa kutoka hapa Suna West, pigeni makofi. Mheshimiwa John Mbadi awasalimie.
Tuhakikishe ya kwamba vile wakulima wa kahawa na chai wanalipwa bonus, sisi tunataka wakulima hapa wa miwa pia walipwe bonus. Nyinyi mnanielewa jameni? Na hiyo mpango tumemaliza, tumekamilisha.
Kuanzia mwaka huu, end of this year, wakulima wa miwa hapa mtaanza kulipwa bonus, na mimi mwenyewe nitakuja kuwasimamia hiyo maneno. Vile vile, ili kuzalisha mambo ya kilimo, na tumeweka mpango ya sawasawa, tumejenga soko kama hii ili wakulima wakitoa mazao yao shambani isikuje hapa ikaharibika. Hii soko itakuwa na cold room, itakuwa na storage, itakuwa na mahali wafanyabiashara watafanya biashara. Wakilete nyanya ama mboga, kutakuwa na mahali ya cold room isiharibike, wanaweza kupata mapato yao na tuweze kuzalisha chakula ya kutosha. Tuko pamoja jameni? Na sio soko moja hii peke yake. Hapa Migori tunajenga soko 11 kama hii. Na vile vile tukikamilisha hizo soko 11 tutaongeza ingine mpaka tuwe na soko ya kutosha kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima wetu haiharibiki, inafika sokoni na wakulima wanapata faida na wafanyabiashara wanaendelea na tunafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Najua wananchi wengi hawajafikiwa na mastima makwao. Bado tuko na wananchi wanaishi kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Na sehemu hii ya Migori ilibaki nyuma kwa muda. Na ndio nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi, hii Migori haiwezi kukaa nyuma tena. Tunataka kuhakikisha kwamba Migori inasonga mbele. Na ndio sababu hiyo huyu Wandayi yuko hapa. Tumempatia shilingi 1.9 billion ya watu wa Migori County hapa. Na hiyo program ya stima, sikizeni ndugu zangu watu wa Migori, tumeelewana? Na hiyo program ya stima nimemwambia huyu waziri ofisini anakaa siku 3, siku 4 kwa wiki moja, siku 4 aende kwa raia ahakikishe stima imetembezwa kila sehemu ya Kenya. So leo hapa Migori naanzisha program ya rural electrification, kufikisha stima kwa manyumba ya wananchi. Na hata kama nyumba yako sio ya ghorofa, hata kama sio ya mabati, uwekewe stima, utajipanga hapo mbele kujenga nyumba yako. Ama mnasemaje jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la nne, mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mambo ya mabarabara. Hapo nyuma tulikwama na mambo ya mabarabara kwa sababu uchumi ilikuwa na matatizo. Lakini sasa tumeweka mpango maalum, tumemalizana na madeni ambayo yalikuweko. Hata hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Rongo University, nasikia ni kilomita 8. Ilianza ikakwama. Hiyo barabara, sikizeni. Sasa tumelipa contractor na tumempatia pesa akamilishe, hawezi kutoka kwa hiyo barabara mpaka ikamilike. Tuhakikisha kwamba sehemu hiyo inaendelea. Na kuna barabara zingine hapa Migori tumekubaliana na governor na women rep na senator na wabunge wenu ya kwamba barabara 18 zitakamilika Migori County in the next 1.5 years. Na tumeweka kwa budget, sawa sawa, tumeweka kwa budget. Na huyu ndugu yangu John Mbadi, si yeye ndiye mtu ya treasury, si yeye ndiye mwenye pesa? Tumeweka kwa budget shilingi bilioni 2 ya watu wa Migori kusukuma stima this year, tutaweka ingine next year mpaka Migori hii tukamilishe barabara zote. Tunaelewana watu wa Migori? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua mimi na baba tulikubaliana ya kwamba tuondoe siasa ya chuki na ukabila na siasa ya migawanyiko, tuunganishe Kenya, ndio tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Mimi nawauliza watu wa Migori, tulifanya makosa kuunganisha Kenya hii? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane.
Kwa hivyo mimi na baba tuendelee kuunganisha Kenya ili tupange mambo ya maendeleo. Watu wengine wamekasirika na mimi, ati mbona nimeweka Mbadi kuwa waziri wa Treasury, ati mbona nimeweka huyu James Opiyo Wandayi kama waziri wa mambo ya stima, ati kwa sababu hawakunipigia kura. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote, wale waliopiga kura na wale hawakupiga kura. Wakenya wote ni wanaolipa ushuru, ama namna gani jameni? Na ni muhimu kuunganisha Kenya kwa sababu Biblia inatuambia mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. Hii nchi yetu itasonga mbele na baraka kama tutakuungana, tuwe watu wa nchi moja na taifa moja na hali moja. Watu wa hapa Migori, mnasema tuendelee mbele jameni? Mnasema tuendelee mbele ama mnasemaje? Wale ndugu zetu, mimi nataka niwaambie tafadhali, let us remain focused, kwa sababu Kenya hii ile ya muhimu saa hizi ni kupanga vile wakulima watatuzalishia chakula, tuwasaidie, tuondoe njaa. Ya muhimu ni kuhakikisha ya kwamba mazao yetu ya kutoka shambani iko na soko mahali ya kuuza, isiharibike. Ya muhimu ni watoto wetu wasome, na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 76,000 in the last 2 years. Na nimeambia huyu waziri wetu John Mbadi aweke pesa ingine shilingi bilioni 2 tuhakikishe ya kwamba mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000, ndio watoto wa Kenya kutoka sehemu zote, kusiwe na mtoto wa Kenya anakosa kwenda shule, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa kama watu wa Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakipata elimu wanakuwa sawa. And that is what we are doing. Na tumesema pia ile higher education funding model tubadilishe, ili watoto wa kutoka jamii maskini wapatiwe scholarship ya serikali wakienda university ama wakienda TVET, 90% wapatiwe scholarship, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wa kutoka jamii maskini pia wanaenda university kama watoto wa Wakenya wengine. Ndugu zangu, watu wa hapa Migori, mnasema tuendelee namna hiyo ama mnasema tuendelee namna gani? Tuendelee namna hiyo, tuunganishe Kenya, tuongee, tusukume mambo ya watoto wetu wasome. Mmesema ni ajiri walimu wengine 20,000 wasomeshe watoto wetu. Mnasema tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula. Mnasema tupange ajira hawa vijana. Mimi nataka kusikia sauti ya vijana. Vijana wa Migori hoye! Vijana wa Migori hoye! Nataka munisikize. Vijana mnanisikiza? Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. For the first time we have a plan on youth employment. Hii mpango hii ya affordable housing na hii mpango ya masoko hapa Migori tunajenga nyumba 10,000 mpya. Jana nimetangaza ya kwamba ile shamba ya serikali iko Migori Town. Sasa tutatoa hiyo shamba tujenge manyumba 2,000 ya Migori hapa Migori Town. Na tunahitaji vijana wengi zaidi ya 5,000 wa kufanya kazi ya program ya affordable housing na markets. Vijana wa hapa Migori, mko tayari ama mko tayari? Sikizeni tena jambo la pili. Mimi nawapatia mpango ya ajira yenu. Jambo la pili, tumekubali pale Jitume Center, pale mambo ya ICT, kila mbunge, hata mbunge wenu wa hapa Bwana Paul Abuor, tumemwambia ajenge ICT hub, ICT hub in every ward in hapa Rongo constituency. Na tunataka huyu muungwana, sikizeni, akijenga ICT hub, mimi naweka kompyuta, mimi naweka internet, mimi naunganisha stima, mimi naleta walimu, ili hawa mahasla mnahangaika hapa, muende kwa ICT hub, mufinye kompyuta, muweke pesa kwa mfuko. Mutajipanga ama mtangojea? Mutajipanga ama mtangojea? Mutajipanga? Mutajipanga?
Sasa wewe Bwana Paul, harakisha mambo ya hawa vijana wanataka pale, kwa sababu tayari tumekubaliana na kampuni nyingi duniani kwamba Kenya has the best human capital anywhere in the world.